Kama tutaweka wagombea wengi katika hasa urais, tutagawana kura sawa sawa. Lazima tukubaliane mgombea mmoja, na huyo mmoja sote tumchague yeye, sawa sawa. Nasema sisi tuna mashirikiano na vyama makini, na wito wetu kwenu nyinyi, wito wenu kwenu nyinyi ni kwamba kila mtu aangalie ni mgombea yupi ambaye anaelekea kumshinda Magufuli, na huyo ndio apewe kura, sawa sawa. Huyo ndio nini apewe kura. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Huyo mpeni kura, afungeshe akafungashe, ahame Ikulu ya Dodoma na Ikulu ya Dar es Salaam, ahame, sawa sawa. Miaka 5 tuliyompangisha inatosha, sawa sawa, sawa sawa. Kwa hiyo wanasema jamani, chama chetu, chama cha ACT Wazalendo ndio chama, ndio chama. Sisi tuna sera nzuri sana, sawa sawa. Nasikitika hapa mwenyekiti wa mkoa anasema wavuvi wamedhalilishwa, hasa Tibirinzi, wamechomewa mitego yao na nyavu zao. Watu waliokuwa na mikopo sasa hivi wameachwa maskini. Kweli uongo? Sasa Magufuli anasema anataka kuleta ajira. Je, analeta ajira au anafukuza ajira? Analeta ajira au anafukuza ajira? Sisi tunasema mkimchagua Mwambi, mkimchagua Mwambi, na mimi kule ndo rais wa Zanzibar. Mimi ndo nani? Ni hamjui bwana. Mnazungumza na rais anayengojea kuapishwa tu sasa hivi. Ushindi Zanzibar kwa ACT Wazalendo hauna kasoro yoyote, pamoja na yote wanaotufanyia. Kwa hiyo nasema mimi nikiwa rais na rais mwenzangu wa chama cha upinzani, tutakomesha uonevu unaotokea Tanzania, sawa sawa. Na mimi nimekubali kabisa watu wote ambao mitego yao imeharibiwa, nyavu zao kuharibiwa, lazima walipwe fidia inayostahiki kabisa, sawa sawa. Lazima walipwe nini? Fidia inayostahiki kabisa kabisa. Mambo ya maonevu mwisho tarehe 28 Oktoba inshallah, sawa sawa. Kwa hivyo chama chetu kinataka kuleta ajira za heshima ili kijana aweze kuajiriwa, apate posho ya kutosha ya kuendesha maisha yake na familia yake na kuweka akiba, sawa sawa. Na mipango ya kuanzisha ajira hizo imo katika ilani ya chama chetu, sawa sawa, sawa sawa. La pili, na waahidini mambo haya kwamba sijui magazeti yapigwe marufuku sijui nini. Sisi tutawaambia waandishi wa habari, ikosoweni serikali, ndio kazi yenu waandishi wa habari, kukosoa nini serikali bila hofu yoyote. Na sisi tukikosolewa tutafurahi sana, kwa sababu tunaamini kabisa anayekukosoa anakupenda, sawa sawa. Yule ambaye hakupenda atakusifu akijua anakuharibia, sawa sawa. Kwa hivyo mtakuwa free kutukosoa, sawa sawa. Nasema kule Zanzibar wana mambo mengi wanafanya. Sisi kule kwanza, wafuasi wa ACT Wazalendo zaidi ya 50,000 wamenyimwa haki yao ya kuandikishwa kwa wapiga kura. CCM walidhani itawasaidia hiyo, sawa sawa. Kama hiyo haitoshi, wakawaingua wagombea wetu, sawa sawa. Kama hiyo haitoshi, wanasema Watakuwa na kura siku mbili, tarehe 27 na 28. Ili 27 hati wende majeshi, askari, wafanyakazi wa serikali, na 28 ndio waliobaki. Sawa sawa. Yote hiyo ni mipango ya nini? Ya kuiba kura. Sisi tushaamua bwana, tushaamua kama unakwenda tarehe 27 na kila mwanachama wa ACT Wazalendo tarehe 27 atakwenda kupiga kura vile vile. Wakenda 28 na sisi tutakwenda nini tarehe 28. Namshangaa sana Sirro, Sirro namshangaa sana. IGP jana amsikia anasema utumbo, utumbo mtupu. Haya, sijui kule kuna kanuni siku mbili kura. We Sirro, ewe Sirro, usivamie mambo huyajui, usivamie mambo huyajui. Hivyo sisi mnatufanya mabwege kwamba nyinyi mwende, nyinyi mwende mkachague, sisi tumelala majumbani. Siku ya pili mkachague tena, sisi tumelala majumbani. Kwanza Sirro ungewauliza huo utaratibu. Utaratibu ni kwamba wote wale ambao wanataka kupiga kura siku ya mwanzo lazima waombe kwenye tume, sawa sawa. Na baada ya kuomba, ikishapatikana orodha, orodha ile inabandikwa na vyama vyote wanapewa, sawa sawa, na unaweza kuwawekea pingamizi, sawa sawa. Sasa muulize mwenyekiti wa tume Sirro, muulize mwenyekiti wa tume kafanya hivyo, kafanya hivyo, basi unatupia mambo tu huyajui. Sasa tunakwambia Sirro, tunajua mshaagizwa kwamba Zanzibar muikalie kijeshi, Mshaagizwa na Magufuli kwamba Zanzibar yule mgombea ambaye hatakikani ndio atangazwe, sawa sawa. Tushaamua hivyo, lakini tunawaambieni Wazanzibari, mara hii, mara hii, mara hii atatangazwa aliyeshinda, sawa sawa. Atatangazwa nini? Aliyeshinda. Na kama umeleta majeshi Sirro, leo unapeleka Pemba kule, sijui kuna vifaru, kuna nini, kuna nini, kama vile kuna vita, ili kutisha wananchi, sawa sawa. Lakini wananchi kila wakiona kifaru wanavua fulana na shati, waambia njoo kanyage hapa kifaru, sawa sawa. Hakuna anayeogopa sana. Sisi tunasema Sirro, lete askari wako, chukua na jeshi, kuchukua na kila kitu. Wazanzibari wakishaamua wameshaamua, sawa sawa, washaamua. Ombi lao Wazanzibari kwenu Kigoma na Tanzania, ombi letu Wazanzibari ni kwamba kikinuka Zanzibar kinuke Kigoma, sawa sawa, kinuke kila pahala Tanzania hii, sawa sawa. Tuone huyo Magufuli atakuwa na jeshi gani la kuizuia Tanzania nzima, sawa sawa. Kwa hivyo nasema ndugu zangu, ichagueni ACT Wazalendo, ichagueni ACT Wazalendo, sawa sawa. Niwadokolee kidogo tu. Sasa hivi si wanafunzi wanachukua mikopo kusoma, tena kwa ubaguzi, eh? Tena kwa ubaguzi. Angalia watoto wakubwa ambao wenye uwezo ndio wanaokopeshwa, watoto wa masikini wanaachwa. Kweli uongo? Sasa tunawaambieni sisi, ACT ikiingia madarakani tunafuta mikopo yote kabisa kwa wanafunzi wetu wote kabisa, sawa sawa. Na wale wanaodaiwa ndio basi mwisho wa deni lao ndio hapo, hatadaiwa tena, sawa sawa. Tunataka sisi mtoto wa Mtanzania wa kila ngazi, wa kila tabaka aweze nini? Kusoma.
Sawa sawa. Na sisi tunasema azma yetu ni kumpa mtoto wa Mtanzania elimu bure bila ya malipo yoyote kabisa, kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Chekechea mpaka wapi? Chuo kikuu.